Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Sawa. Mimi naweza kusema
Umezungumzia kuhusiana kwamba watu hawana hofu ya Mungu kwa sasa hivi.
ya Mungu. Ndio, ndio.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimeondosha hofu ya Mungu katika jamii yetu mpaka inafikia hatua kuwa na vitendo hivi? Nini ambacho kimeondosha hofu ya Mungu? Kama hofu ya Mungu ilikuwa inasaidia kuhakikisha kwamba jamii inakuwa katika hali fulani
Mm, ndio.
katika maisha fulani ambayo yanatakiwa kuishi, yaani tuseme kwamba hakukuwa na vitendo hivi vya kikatili kwa wanawake.
Mm.
Hofu ya Mungu nini ambacho kimeondosha
Ni siku hizi za nyakati, hata Biblia ilisema upendo wa wengi utapoa. Tuko kwenye nyakati za hatari sasa hivi, upendo wa wengi unapoa.
upendo? Sawa. Kwa hiyo sasa tufanye nini?
Naweza pia nikachangia kwa nini hofu ya Mungu imepungua.
Mm,
Zamani utandawazi haukuwa mkubwa kama sasa hivi.
mm,
Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, dunia iko kiganjani. Habari za Marekani nazipata hapa hapa nilipo, niko Tanzania, Mwanza, nazipata. Mwanamke fulani kafanya hivi. Kwa hiyo kuna namna jinsi tunavyozidi kuendelea, sawa, maendeleo yanavyozidi kukua, ule utandawazi unavyozidi kuongezeka, kuna namna watu kuna kujisahau.
mm, mm,
Anapata zile social services zote anazipata. Ukiangalia labda tuchukulie mfano nchi zilizoendelea na nchi zisizoendelea kama za kwetu Tanzania, mojawapo ya nchi ambayo haijaendelea.
mm. Tanzania, ha?
Zamani maisha ya Tanzania yalikuwa magumu kushinda sasa hivi. Ukiangalia ishu za barabara, sijui mahospitali, sijui
Miundombinu mile
Mm, yeah.
yes, elimu. Kwa hiyo kuna namna tulikuwa tumefungiwa fulani. Ukija kwenye ishu za network hizi mambo ya simu na kadhalika.
Mhm.
Lakini sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa.
Mm,
Kwa hiyo social services zinapatikana na hali ya binadamu wengi tuna tabia ya selfish, ya ubinafsi.
mm,
Yaani hiyo tumeumbiwa. Kwa hiyo unakuta mtu lile tegemeo ambalo tulikuwa tunamtegemea Mungu linaanza kutoka, Mungu anambariki, anaanza kupata kile kitu anachokitaka, anakula chakula anachokitaka, mwisho wa siku ile hofu ya Mungu inaondoka.
mm. Natoka.
inapungua.
Lakini pia na mafundisho mbalimbali ambayo tunayapokea, mapokeo kutoka wengine sasa hivi wanaishi kama wazungu, mtu yuko ndani na mume wake anataka haki sawa, mume naye aingie jikoni apike, lakini zamani hizo haizikuwa hivyo.
Mm, mm. Ndio.
Mwanamke anaingia jikoni anapika, anajua kazi yangu ni kupika, hata kama nimeenda shamba, nime nini, nimelima, lakini nikirudi nyumbani lazima nimpikie mume wangu.
Mm, ndio.
Lakini sasa hivi mtu anatoka kazini na mister ameenda kazini, akirudi anamwambia, "Hey, bwana, wote tumetoka kazini."
Mm. Tulikuwa kazini wote. Mm,
You see? Kwa hiyo kuna namna hii hofu ya Mungu inapungua kwa sababu ya utandawazi, lakini pia neno la Mungu linasema upendo wa wengi utapoa.
mm.
Kwa hiyo watu wanazidi kuwa wabinafsi na kujipenda wao wenyewe na kujithamini wao wenyewe kuliko kuangalia wengine.
Ndio. Mhm.
Yeah.
Asante sana. Lakini unasema utandawazi ndo ambao umeleta mabadiliko ya tabia katika jamii yetu, kwamba zamani tulikuwa tukipokea jambo, hakukuwa na kitu ambacho kiliweza kuingilia hapo kuharibu hilo jambo.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi kuna mambo mengi yanatusukasuka kwenye mitandao, kuna mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo yale mafundisho ambayo tulikuwa tunapewa na wazazi, kuna vitu vimeingilia hapo kuharibu.
Mm.
Yaani mzazi anapandikiza, lakini mtu anaingia kwenye simu anakutana na kitu kipya.
Kingine. Yeah.
Anaingia kwenye Instagram, Facebook, YouTube anakutana na kitu kipya. Kwa hiyo kile kitu kinaenda kinaharibiwa, kinaharibiwa, mwisho wake kinapotea kabisa na yanaingia mafundisho ambayo sio.
Kingine, yes. Mm. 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 Sio sahihi.
Vipi kuhusiana na ile 50-50 ya kwenu hapa kwetu Tanzania?
Mm.
Maana tusiangalie tu utandawazi nchi za wenzetu mkazingizia. Nyie ya kwenu pia nyie mna 50-50. Je, hiyo haiwezi kusababisha?
Yes, tuna 50-50, tuna 50-50 kama wanawake, lakini 50-50 mimi niseme wazi haihusiki na mambo ya ndoa.
Ndio.
Sasa shida tunaingiza hadi kwenye ndoa.
Mm.
Tunataka equality kwenye ndoa.
Mm.
50-50 kwenye ndoa. Mimi ni deki, wewe ufue nguo, wewe sijui ufanye nini nini nini. Mimi naona 50-50 ipo kwenye technical part of view, yani tuko kwenye nje ya ndoa,
Mambo ya kazi,
Mm.
kazi, kama ni shule na mimi nisome, Sawa?
utawala.
Mhm.
Eh.
Na mimi nimalize form 6 na mwanaume amalize form 6. Kama anapata elimu ya chuo, kama anapata mkopo na mimi nipate mkopo, you see?
Eh. Mhm.
Mm. Mm.
Anaajiriwa na mimi nipate the same same position.
Yeah.
Mm.
Kama ni rais na mimi niwe rais.
Niwe rahisi.
Ehe.
Mm.
Asante kwa Mama Samia.
Mm.
Kama ni mbunge na mimi niwe mbunge, you see?
Mm.
Kwa hiyo hii 50-50 iko kwenye
Kwenye swala gani? Nifundishe vizuri ila nilikuwa sijaelewa.
hii 50-50 iko kwenye, niseme iko kwenye
Ehe. Mm.
Mambo ya kijamii.
ya kijamii,
Mambo ya kijamii.
Ehe.
Mm.
lakini kwenye ndoa mume anabaki kama mume,
Mm.
Ndio.
mke anabaki kama mke.
Mm.
Sawa
Kwa hiyo hiyo 50-50 kwamba haijaingia kwenye ndoa, yaani kipengele cha ndoa hakina 50-50.
Hapana.
kabisa.
Tena 50.
Sasa shida
Imeandikwa wapi?
Mwanaume ni kichwa, yeye ni kichwa mwanaume.
yani Biblia inasema hivi,
Eh,
Kwenye
mume kwenye Waefeso,
mm,
Waefeso sura ya 5.
mume ni kichwa, sawa,
Yeah.
cha nyumba.
cha nyumba, sawa, na mke ni nani?
Mm, mm, mhm.
Kama kichwa mimi ni kiwiliwili niseme.
Ni kiwiliwili.
Kwa hiyo mimi ninatazama vision ya mume wangu.
Ndio.
Yeah.
Anafanya nini? Mm,
Na kama mume ni kichwa na amefananishwa na Kristo,
mm,
Mm.
mhm, mm,
Alivyo kichwa cha kanisa.
sisi maisha yetu yanarelate vipi na Kristo? Umeona point inakuja.
mm,
Maisha yangu na Kristo, Yesu Kristo ni nani kwangu? Yeye ni Bwana na Mwokozi.
mm,
Yeye ni mtawala wangu.
Eh, yeye ni
mm,
Yeye ni kiongozi wangu.
kiongozi wangu. Mm.
Kwa mume wangu pia yeye ni mtawala wangu.
Ndio.
mm,
Yeye ni mfalme wangu.
Mm.
Mfalme anatitiwa vipi?
mm.
Kwenye nchi nyingine kuna tamaduni nyingine mume mpaka anavalishwa viatu, anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki. Mtawala.
Mm.
Anavalishwa viatu.
Anakandwa, anafanywa nini?
Aha.
Mume anakandwa, sijui anafanywa nini, anafanywa nini, anapikiwa, anatengewa chakula, mwingine
Mm,
Eh,
mpaka analishwa.
mm.
Kwa nini anafanyiwa vile? Kwa sababu yeye ni kichwa.
ndio.
Umeona? Yeye ni kichwa. Sasa the issue inakuja sasa, sisi wanawake na sisi tunataka kuwa vichwa.
Vichwa.
Tunataka kuwa vichwa na sisi kwenye familia.
Na wakati Mungu ameshamuumbia mwanaume kama mtawala, na ipo ego, ipo hiyo, ipo kabisa ndani ya mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo sisi wanawake solution turudi kwenye nafasi zetu, wanaume na wenyewe warudi kwenye nafasi zao, kwa sababu pia wanaume na wenyewe
Mm. Mm.
Mhm.
wanachangia.
Mm, hapo sasa.
Unakuta siku hizi wanaume Mario.
Wanapenda mseleleko.
Ngoja nitafute mdada mwenye kazi yake, anafanya biashara, anaingiza hela, atanilisha, atanivalisha.
Eh. Mhm. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ile position yake mwanaume anaiondoa. You see, kama Esau alivyompa Yakobo
Ah, okay. Mm. Mm.
Uzaliwa
Thamani yake
thamani yake ya uzaliwa wa kwanza.
wake wa kwanza. Mm.
Kwa mwisho wa siku wanaume wasimame kwenye nafasi zao kama watawala, kama walivyopewa maagizo watupende.
Mm.
Maana ya kupenda ni kutoa.
Mm.
Wajitoe kwetu na sisi wanawake tukae kwenye nafasi zetu. Yeah.
Sawa, nimekuelewa sana kwa kile ambacho umezungumza. Mchango wako ni mzuri kwamba ile 50-50 ambayo tuko nayo isiwe sababu ya kutuingiza katika vitendo vya kikatili, kwamba haihusiani na ndoa, haihusiani na ndoa.
Yes.
Na maana kuna wengine wanakuambia sasa si 50-50, akitoka na mimi natoka, akitoka na mimi natoka, 50 50 kwa 50.
Natoka. Natoka.
Sasa hebu tuangalie hapo dada anayefuata naye mchango wake ni upi, tuone namna gani tunaweza kuzuia. Dada hapo amezungumza kwamba ifike mahali kila mmoja akae kwenye nafasi zake, lakini amezungumzia sana kuhusiana na mitandao, yani utandawazi, jinsi ambavyo unaweza ukaathiri ndoa nyingi na kupelekea katika vitendo vya kikatili. Kwa namna gani? Kwa namna jinsi ambavyo kwamba yale mafundisho ambayo tunayapata kutoka kwa wazazi, alafu taratibu tunapokwenda kwenye mitandao tunakutana mafundisho mapya. Kwa tunapoendelea na mitandao mara nyingi tuko nayo muda wote, simu muda wote uko nayo, na kila siku kuna vitu vipya vinaingia. Kwa kadri jinsi ambavyo vitu vipya vinaingia ndivyo jinsi ambavyo vinaondoa ile asili ya maadili, yani maadili ambayo tumepewa kwa wazazi. Na ndio maana tunaona sasa hivi kuna wimbi kubwa la vitendo vya ajabu ajabu kwa wanawake, vya ajabu ajabu kwenye ndoa, vya ajabu ajabu kwa watoto. Najiuliza tumevitoa wapi? Tumevitoa wapi? Mbona zamani havikuwepo? Nini kimetokea hapa? Kumbe ni hali ya utandawazi. Hebu tuone sasa dada nani hapo katikati.
Mimi naitwa Debora.
Mchango wako uko vipi?
Mimi naitwa Debora Elisha, japokuwa tu mimi naitwa Debora Elisha Nyema.
Sikusikii vizuri hapo, sogea kwenye. Mm.
Tuko wawili hapa, kuna Debora mwingine.
Mm.
Mimi nilichokuwa nataka kuchangia ni kwamba Hii ukatili unatokana na wanaume na wanawake kutokujua wajibu wao katika ndoa. Hii yani ilitolewa na Mungu kama agizo. Hata kwenye kitabu cha Waefeso inasema kwamba Waefeso 5:23 kwamba enyi wanawake watiini waume zenu na enyi waume wapendeni wake zenu. Mimi ninachofikiria ni hicho kwamba wajibu, watu hawajui wajibu wao katika ndoa. Na asili
Nani sasa hajui wajibu hapo? Baba au mama?
wale wanaoingia kwenye ndoa, mwanamke na mwanaume wote unaweza kukuta hawajui wajibu wao.
Mwanamke? Wote.
Lakini ukikuta ndoa wanaofahamu wajibu wao, watakaa kama neno la Mungu linavyosema. Hakutakuwa na mgogoro, hapatakuwa na ukatili wala kitu kingine chochote. Kwa sababu mama atajua wajibu wake ni kumtii mwanaume na kumfanyia kile anachokihitaji. Na mwanaume naye atakuwa na wajibu wake wa kumpenda mwanamke na kumpa mahitaji yake anayoyahitaji. Kwa hiyo hivyo vitu vikitokea hakuna ukatili.
Sawa, kwa hiyo sababu ambayo inaweza ikatusaidia kuondoka katika vitendo vya kikatili ni kila mmoja kusimama kwenye wajibu wake, kwamba kumekuwa na mwingiliano kati ya mwanamke na mwanaume ndani ya ndoa, na sasa inatakiwa kila mmoja akae kwenye nafasi yake.
Ndiyo. Na mwanaume. Ndiyo. Kwenye nafasi yake, ndiyo.
Ameanza mchangiaji hapo, mama wa watoto wanne jina lake kidogo limenitoka.
Justina.
Amesema kwamba wanaume wengi ni mario, wanataka wakutane na mwanamke mwenye kazi, mwanamke mwenye biashara, mwanamke mwenye kitu. Na sasa hivi wamefika mbali zaidi, yani anakuja kukufuata tu kwenye mtandao, anakaa ananyosha mguu, anataka akutumie tu nauli kwamba upande gari uende mpaka pale. Hakujui, humjui, na akifika pale aanze kuangalia huyu ananifaa au hanifai. Akiona unafaa basi atafanya anachoona kinawezekana kufaa. Hufai basi atakupa pesa. Utofauti sana na wazee wetu wakati wanatafuta mke, ilikuwa ni lazima atumie muda, atumie pesa, na wakati mwingine ulikuwa uchumba unakwenda muda mrefu sana kwa kuchunguza, kuangalia mazingira ya huyu binti na wazazi wake wakoje, tamaduni zetu zinasemaje. Sasa hivi hawataki kuumiza kichwa katika swala hilo kabisa. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kupelekea hali hii ya kujikuta sasa tunaingia kwenye ndoa ambazo haziko serious na kupelekea wimbi la vitendo vya kikatili kwa kila mmoja kutokugundua nafasi. Hebu nimsikilize Debora hapo. Mama wa watoto wanne amekutana na mengi. Wewe kama mama wa watoto wanne, tuambie ni kitu gani unaweza kutuambia kinaweza kusababisha au kutusaidia kuepukana na vitendo vya kikatili kama wanawake?
Asante ndugu mtangazaji, ninashukuru. Mimi ninachoshauri, turudi tu kwenye maandiko, turudi kwenye Biblia, watu wote. Unajua ukishasoma Biblia ukawa na ile hofu ya Mungu, maisha yanaenda sawa tu. Lakini tatizo watu tumeshakuwa wavivu kusoma Biblia. Hata katika kulea watoto wetu, hatuwafundishi watoto wetu namna ya kumjua Mungu. Na ndio maana inafikia hatua watoto wetu wanakuwa wanaharibika kwa sababu bado hawajamjua Mungu, hatujawafundisha. Na wakati Biblia inasema tuwafundishe watoto wetu. Mimi nafikiri vitendo vyote vya kikatili vinatokana kwamba watu wameshamsahau Mungu.
Watu wamemsahau Mungu.
Wameshamsahau Mungu, hatusomi Biblia. Sasa hivi watu wengi tuko mtandaoni. Hatusomi Biblia.
Kwenye mtandao na kwenye kuna Biblia huko.
Biblia ipo ndio, lakini mambo mengi unakuta mtandaoni kiasi cha kwamba unaweza ukajikuta unasoma Biblia, mara message ikaingia, mara kuna tukio limetokea, utaacha kusoma Biblia, utaingia kwenye kusoma ile message, kiasi cha kwamba unapoteza ile nia ambayo ulikuwa nayo kwenye ile Biblia.
Biblia.
Mimi ninachoshauri, yani sisi wa mama pamoja na wababa turudi nyuma, tusome Biblia, tumjue Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukafikia hatua ya kumtoa mwenzio uhai. Huwezi ukafikia hatua ukamfanyia ukatili mwenzio. Kwa maana sisi tumeshamwacha Mungu. Mungu wetu yuko mbali na ndio maana vitendo vyote hivi vinatokea.
Aya, kuna msikilizaji ametuma message anasema yeye ana miaka 30 kwenye ndoa lakini akaishia hapo. Sasa sijui alikuwa anataka kusema nini. Sasa line yetu iko wazi.
Unaweza kutupigia simu 0744954068 ukazungumza na sisi moja kwa moja, maana kwenye message unaweza kushindwa kutuma message ikawa ndefu zaidi. Tutafute nasi tutapokea simu yako. Lakini rudi tena kwa dada kule. Kwenye laini ya simu naona kuna msikilizaji hapa, ngoja tumsikilize kwenye laini ya simu. Leo
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina, habari ya uzima?
Ni nzuri,
Bila shaka umesikia tunachozungumza hapa studio.
ni sawa. Jamani, wanaume wa sasa hivi wamebadilika sana.
Wanaume.
Unakuta ndio, unakuta mmefunga ndoa vizuri kanisani, baadaye mmezaa watoto, alikuwa anakuita majina mazuri, baadaye anageuka, anaacha na kulea watoto, anahamia sehemu nyingine, kisa amewaona sijui mabinti wazuri kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo kinachotakiwa ni sisi wa mama tukae tumuombe Mungu abadilishe
Mm.
Ndio solution yake.
ndoa zetu, azibariki zirudi kama tulivyoanza upya.
Haya, asante sana. Haya, anasema mwanzoni tunaitwa majina mazuri sana na baadaye majina yanabadilika.
Mm.
Yanapobadilika na sisi tunahama, tunahamisha kii.
Mimi sijui nichangie hapo kidogo.
Mm, mm,
Yaani mimi niseme neno moja. Kuna mdada mmoja nikutana naye akaniambia mimi mume wangu ananipiga.
mm,
Nikamwambia unaruhusuje mume wako akupige? Yaani wewe kama mwanamke unaruhusuje mume wako anyanyue mkono aupige huu mwili ambao Mungu amekupa na ni mwili wake kwa sababu umetolewa kwenye ubavu wake.
mm, mm,
Ya? Mimi niseme kwamba hatuna sababu ya sisi wanawake kubadilishiwa majina. Ulikuwa unaitwa baby, umezaa mtoto unaitwa sasa hivi mama fulani.
mm,
Wewe mwenyewe ndo una uwezo wa kutaka kuitwa mama fulani. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuitwa, unataka kuitwa baby. Sawa?
mm.
Kwa hiyo wanawake bado tuna jukumu la kusimama kwenye nafasi zetu. Haiwezekani wewe mwanaume alinikuta nikiwa binti, akanipenda, akaenda nyumbani kwetu, akanichumbia, eti leo mimi naruhusu ananipiga kibao. Hapana, kuna namna ambapo sisi wanawake wenyewe hatujakaa pia kwenye nafasi zetu. Kwa pia yes,
Sisi kosa ni kwamba tunaruhusu watupige.
yes tunaruhusu.
Ngoja kwanza, kwenye laini kuna msikilizaji hapa naona ametoweka.
Mm.
Sasa hebu nikumbushe kwanza jina.
Christina Msegu.
Christina. Si swala sio kuruhusu, unaona, swala sio kuruhusu.
Mm. Mm.
Sasa inategemea, unaweza wakati mwingine amekuzidi nguvu, unafanyaje?
Mazingira.
Kwa sababu mtu anataka kupiga, si maana anakuvamia tu.
Sasa mpaka unaanza kupigwa, chanzo ni nini?
Mm.
Inawezekana midomo. Mara nyingi tunasababishwa na midomo yetu, sawa? Wewe unaambiwa bwana, sukari imeisha, hujanunua, labda anakuuliza sukari vipi? Wewe si hujaacha hela, asubuhi umeondoka, sio nini nini.
Hebu kwenye kuna msikilizaji tumsikilize kwenye laini ya leo. Leo kwenye laini ya simu.
Halo, halo,
Habari
halo.
nzuri, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, habari za uzima.
Nzuri tu. Karibu baba, na utoe mchango wako hapa.
Na mimi nimeona kidogo niingie kwenye kinyang'anyiro hiki,
Mm,
maana nimesikia wanawake wengine wanatoa hoja hapo, wanasema kwamba sisi wanaume kidogo tunabadilika,
mm,
lakini niseme tu kitu kimoja, inatakiwa mwanamke anajitathmini kwamba kwa nini anapigwa na mwanaume, na kwamba mwanaume kwa nini anakupiga wewe mwanamke,
mm, mm,
maanake kuna sababu. Na hata kama ukitaka kumpiga mtu akiomba msamaha akapiga magoti, hawezi kupigwa. Kwa hivyo hiyo ni jambo tu la kujitathmini kila mmoja, kwamba ujue sehemu yako ni sehemu gani, wajibu wako ni wajibu gani.
mm.
Unaona, majina yakibadilika ya kuitwa bebi, kuna shida fulani hapo. Kwa ndio hivyo, nikomee hapo tu.
Sawa. Haya, asante. Haya, umemsikia.
Mi nataka niongezee hapo jamani, lakini shetani pia yuko kazini.
Mm,
Unaweza kweli ukakuta mtu huna kosa hata moja. Mi nimeishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 15.
mm,
Unaweza kukuta huna kosa, lakini mwanaume sijui huko alikotoka, kakumbana na nini, anafika nyumbani, anaanza kufoka bila sababu.
mm,
Kiasi cha kwamba labda pengine hata wewe kama huna hofu ya Mungu, na ndio maana mara kwanza nimesema turudi katika nini? Katika maandiko.
Tumjue sana Mungu.
Mm.
Tukishamjua Mungu, unajua mtu ukishakuwa na hofu ya Mungu, hata mtu akikutukana utanyamaza.
Utanyamaza.
Kiasi cha kwamba hata yule mwanaume akiona yeye anapiga kelele, mwanamke huko kimya, au kamwomba msamaha kwamba labda mme wangu, naomba unisamee kama kuna mahali nimekukosea, hawezi kukupiga. Lakini kama mtu huna hofu ya Mungu, utajiuliza huyu mwanaume ametoka huku, mimi anaanza kunifokea bila sababu, na wewe pia utamrudishia nini?
Majibu.
Maneno
Majibu, kiasi cha kwamba mwanaume atapata nini? Hasira, atakupiga. Yaani chanzo, turudi kwenye Biblia, turudi kwenye kumjua sana Mungu, ili na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili tuwe na nini?
Ili uwe na amani.
Tuwe na amani.
na ndipo mema atakapo.
Mm.
Na ndipo mema yatakapotujia.
Mhm. Mm.
Yaani chanzo ni hicho, hata kwa watoto wetu pia tukiwafundisha, maana hata Biblia imesema wafundishe watoto wenu wayashike hayo maagizo usiku na mchana, wayafunge shingoni mwao, kiasi cha kwamba mtoto utakapomfundisha atajua kumbe mama alishanifundisha kwamba hiki kitu ni kibaya. Sisi tuna watoto na watoto wa kike na watoto wa kiume, nalea mme wa mtu wa baadaye na mke wa mtu wa baadaye.
Na mke wa mtu.
Je, mimi yule mtoto namleaje? Au mimi yule mtoto wangu wa kiume ninamleaje? Nikimlea tofauti, atakapofika huko hataweza kukaa na mume. Lakini akiniona mimi ninavyoishi na mume wangu ndani, hata akinikosea, atasema kumbe mama alikuwa anaishi hivi.
Halo.
Haya, halo, kwenye laini ya simu.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface kutoka Kibara Bunda. Mimi kwa maoni yangu,
Mm.
kuna wanawake wengine wanaweza kuwasamehe, lakini mwingine hataki kusamehe.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Unaweza ukamsamehe, lakini mwenyewe hawezi kusamehe, yaani anataka tena mugombane naye.
Mhm.
Ndio hayo maoni yangu.
Asante sana, nashukuru kwa mchango wako. Haya, wanaume na wenyewe wanatoa mchango kwenye laini ya simu leo.
Halo,
Habari.
salama. Narudi pale pale.
Mm.
Kuna wanaume wengine unaweza ukamuuliza swali kwamba hivi huyu naye ni nani?
Mm.
Hapo ndo chanzo cha kupigwa. Yaani kosa tu kumuuliza huyu naye ni nani, mara anakwambia ni bosi wangu. Kwani unanifuatilia?
Kwa nini
Ina maana hauli chakula? Si naleta hela ya chakula. Namuuliza huyu ni nani na hii message ni ya nani? Anakwambia usinifuatilie, kwani chakula hauli? Nakupa kila siku hela ya chakula. Kwa hiyo ina maana mi nakuwa nakula tu.
Huyo aende magotini.
kwamba yeye anakula tu asiulize hii message ni ya nani?
Huyo aende magotini.
Kumwomba Mungu.
Hauna haja ya kubishana naye.
Anataka aulize hii message ni ya nani?
Jamani, kuna maombi ambayo Mungu huwaga hashindwi.
Yes, yes. Hakuna jambo linalomshinda Mungu.
Haya.
Ndio, ndugu mtangazaji,
Haya, kama kuna lolote tunaweza tukaongeza hapo, maana watu wanapiga simu kweli kweli hapa.
ndio, okay. Nilikuwa nataka nichangie tu kuhusiana, ndio, nilikuwa nataka kuchangia kwamba kama mwanzo nilivyosema wajibu, kila mtu hajashika wajibu wake, na asilimia kubwa ya watu wanaingia kwenye ndoa hawajajipanga.
Wanataka kuchangia. Kuna lolote unaweza kuzungumza? Karibu.
Anaona tu kwamba aingie kwenye ndoa ili kutimiza na yeye au kuwafurahisha watu wengine. Kumbe ndoa ni kitu kikubwa ambacho Mungu ndo alianza kukibariki. Yani, na shetani pia naye amekaa katikati ya ndoa. Kwa hiyo shetani akiwa amekaa pale, lazima magomvi yatakuwepo.
Mm.
Ila Mungu akikaa kwenye ndoa, hakuna magomvi yataweza kutokea, kwa sababu kila mtu atamfundisha kukaa katika nafasi yake na akatenda kile kinachopaswa kumfanyia mwenzie. Mimi kiufupi nilikuwa napenda niseme hivyo.
Na mimi labda niongezee hapo mtangazaji.
Ndiyo.
Mm.
Silaha kubwa ni maombi. Kwa mfano, amekuja mume wako ukimuuliza swali kama hilo, hii message ni ya nani? Tayari yuko kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo wewe utaishinda hiyo hali kwa maombi. Neno la Mungu nasema ni jambo gani gumu nisiloliweza? Ukisoma Yeremia 20 na ngapi? 32:27. Mungu anaweza yote. Kwa hiyo wanawake tumtegemee pia Mungu. Ya, lakini kingine tusamehe, usiweke uchungu. Neno la Mungu nasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Kwa nani?
Basi hakikisha moyo wako unausamehe, amekuuzi samehe, ili uende uweze kumpenda na kumrejesha. Mimi nasemaga mume wangu asipoenda mbinguni mimi ndo nimesababisha.
Kweli?
Nina haki.
Hebu fafanua hapo kwamba mume wako asipoenda mbinguni wewe umesababisha kivipi?
Kwa sababu kama nitaruhusu ugomvi kuendelea kwenye nyumba na adui kuingia, ya yeye kwa mfano anakuja kama huyo ni mgomvi na kadhalika. Ya, mimi nisiposimama kwenye zamu yangu kumwombea na kuhakikisha kwamba Mungu mrejeshe kwenye nafasi yake kama mume, lakini kama mtoto wako ambaye umemuumba, umuokoe. Ina maana yeye akienda mbinguni mimi nimesababisha. Asipoenda mbinguni pia nimesababisha. Kwa hiyo nina wajibu wa kuhakikisha mume wangu anaenda mbinguni, watoto wangu wanaenda mbinguni. Ya, kwa hiyo jukumu langu nimjue sana Mungu, nisome neno lake, nimwombe Mungu anipe hekima, anipe mafunuo, jinsi gani ya kuweza kumlea huyu baba, kumsoma huyu baba anataka nini, jinsi gani mimi niweze kusimama kwenye wajibu yangu, hata kama nina matakwa yangu, hata kama kuna vitu fulani ambavyo ninavitegemea kwake, kwa wakati taratibu nimwombe Mungu, nimsihi Mungu amrejeshe.
Matakwa.
Sawa. La cha kwanza, lakini cha pili, sorry, cha pili, tamaduni zetu. Tamaduni ambazo ziko nzuri tuzifate. Yeah. Sasa unamkuta mtu tamaduni hana. Tamaduni za Kiafrika hazifuatilii. Tamaduni nyingine za Kiafrika ni nzuri sana ambazo zinasaidia sana kutunza mahusiano. Haya, Mungu hamfuatilii, haombi, hasomi neno, haendi kanisani, hamna muda wa kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sana kusameheana cha kwanza, kumweka Mungu awe katikati yetu. Siku hizi familia nyingine hata ibada nyumbani hamna. Yaani watu wanalala kama yani wanakula chakula waombi, wanalala hawafanyi ibada. Sisi tumelelewa tukiwa wa zamani, sisi nyumbani lazima kabla ya kulala mfanye ibada. Kwa hiyo kuna namna Mungu anakuwa katikati yetu na amani inakuwepo. Kwa hiyo turudi pale pale, turudi pale msalabani, tumtafute Yesu.
Ngoja kuna simu nipokee hapa alafu nitakuja kukuuliza swali hapo Christina, tusaidie kidogo kwenye laini ya simu.
Mm.
Haya, nimechelewa kupokea simu, imeita muda mrefu.
Mm.
Nasikia Christina, kuna sehemu ulizungumza kwamba unawezaje kumruhusu mwanaume apige huu mwili wako?
Yes, ma'am. Mm. Mm.
Hebu tuambie ni namna gani unaweza kuzuia mwanaume asiweze kukupiga kofi au kukusukuma au kuuzuru mwili wako?
Asante. Nitaweza kuzuia kwa utii, kwa unyenyekevu, kwa kutuliza kinywa changu.
Kwa namna gani? Hapo umeshapigwa ngumi ya kushtukiza hapo.
Nitanyamaza kimya.
Kimya. Ehe.
Kwa mfano mume amekuja na hasira, ndo kakorofishana sijui wapi, sijui kazini, kaja kikombe sijui kimekaa hivi tu, anaanza, kwani kikombe kimekaa hapa? Kwani kiko hapa?
Anaweza kuja tu kuanza kupiga teke vikombe nini, rusha nini.
Sitaruhusu. Kwa maombi, sawa, nitamwomba Mungu anipe utisho.
Utafanyaje?
Okay, mimi na miaka 21 naenda 22 kwenye ndoa. Sawa, nimepita nyakati mbalimbali kwenye ndoa yangu. Na kuna namna, kuna kipindi na kabisa namuona huyu mwanaume ni mbogo, yani ameingia ndani ni mbogo. Naomba Mungu nipe utisho. Akiniona aone kwamba aone kitu kingine, asione mtu wa kumvamia. Naomba Mungu nipe utisho, alafu nipe kunyamaza. Kama amekuja usiku nitajifunika shuka, nihakikishe nimeshamtengea chakula mezani, maji ya kuoga hapo, nitamwambia maji ya kuoga. Yaani akifika ule utisho naambia tu Bwana Yesu nipe utisho.
Utisho.
Sauti yangu hii ya upole nitakayoitoa ikamtulize huyu baba, aoge, ale, alale. Alafu akiamka asubuhi kama kuna kujadili tutajadili akiwa yuko sawa.
Ehe, haya, mbinu mojawapo hiyo.
Sawa. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, maombi.
Mbinu hiyo.
Sawa, maombi na kutuliza kinywa.
Maombi ya kutuliza kinywa.
Yaani kumwomba Mungu anipe utiisho na
Sasa hayo maombi unakuwa umeomba baada ya kumwona alivyoingia au
haya ni maombi ambayo unatakiwa uombe tu siku zote, na kama unaona kuna namna nyumbani kwako hakuko sawa, ina maana tayari hapo adui ameshaingia.
Maombi kwanza ni ya mwendelezo.
Aidha iwe ni labda kuna tabia fulani labda mume wako amebadilisha, au labda kuna mwanamke amepata huko nje, ama stress za kazini, unaona? Kwa hiyo tayari ukishaona kuna mazingira fulani hayako sawa, wewe mwanamke uvae silaha ya kuingia magotini kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Na sio tu kwa Wakristo, hata kwa Waislamu pia wana Mungu wao, si ndio?
Ndio,
Kwa yule Mungu unayemwamini, unayemwabudu, ingia piga magoti muombe. Lakini kauli, angalia unazungumza nini, wakati gani?
kauli.
Yes.
Ngoja, kauli uangalie unazungumza nini na wakati gani.
Wakati gani? Yes. Wakati mwenzako yuko juu, wewe nyamaza.
Nyamaza.
Ndio.
Subiria ule wakati yuko vizuri, zungumza. Na unazungumza kwa toni gani? Saa nyingine unaweza ukatumia toni tu ya sauti ile ikamfanya mtu kubadilisha Kupandisha hasira.
Nani, yani tempa yake ikashuka.
Ehe. Kwa hiyo pia unatumia sauti gani, mahali gani, wakati gani? Ya.
Sawa.
Mm.
Asante sana Christina kwa mchango wako.
Mm.
Naona muda umekimbia kweli kweli, lakini kuna kitu kimoja hapa nitaka kuuliza. Kuna mwanamke ameshapoteza nafasi yake mpaka sasa hivi, yaani unazungumza lakini ameshachelewa, maanake kwamba nafasi yake imeondoka, kashafanyiwa kitendo cha ukatili, lakini kuna wengine wameachwa, kuna wengine wametelekezwa na watoto kwa kuto tu kutambua nafasi yake kama mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Anaweza kufanyaje?
Mimi niseme kwamba Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Haijalishi umepita wapi, umetelekezwa, umeachwa, umeumizwa sana. Kwanza, jambo la kwanza, jisamehe. Sawa.
Msamehe.
Yamkini kwanza wewe ujisamehe kwanza mwenyewe. Unajua unaweza ukamsamehe mtu lakini bado umebeba uchungu. Bado umebeba zile kumbukumbu, bado hujaachilia. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza samehe, alafu jisamehe. Kwamba mimi huyu mwanaume alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Mimi ni nani? Kwa nini anifanyie hivi? Hivi ninakosa nini? Unajua mtu anaweza akaanza kujitathmini, kwa nini? Anaanza kujiangalia mara mbili mara tatu. Jisamee, achilia, alafu mwambie Mungu nipe nafasi ya pili niweze kurekebisha. Kwa hiyo hiyo ni process ambayo Mungu ukimshirikisha taratibu, Mungu analeta uponyaji, Mungu analeta uponyaji na unashangaa unarudi tena kuwa mama bora, unasimama tena kwa miguu yako, unasomesha watoto wako, na kama unapata nafasi nyingine ya kuolewa, unaolewa na maisha yanaendelea.
Na kama hakuna uwezekano, na namna gani kama anataka kurudi kwenye nafasi ya mwanzoni sasa kwa yule mume wake?
Arudi kwenye kwa mume wake.
Yaani mtu ameachwa, ametelekezwa watoto, uhusiano umevunjika kwa sababu tu ya kutokutambua nafasi yake, kosa liko kwake mwanamke, afanye nini sasa arudi kwenye ile nafasi?
Kama kuna uwezekano wa kupata usuluhisho, sawa. Kama kuna uwezekano wa kupata usuluhisho pamoja na wazee na nini, akasema jamani, mimi nimegundua nafasi yangu na ninampenda mume wangu, natamani turudiane, na kama mwanaume yuko tayari, basi wafate taratibu warudiane. There is,
Na kama yuko tayari inabidi tuendelee kuomba sasa.
tuendelee kuomba.
Kuomba.
Na kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana.
Hakuna.
Hakuna jambo.
Hakuna.
Yaani kama kweli umedhamiria, Mungu atatengeneza njia.
Atatengeneza. Sawa. Hebu neno lako la mwisho, maana muda umekimbia kweli kweli tayari kama saa 5 dakika 57, tusije tukala muda wa watu. Hebu tuambie neno lako la mwisho.
Mimi neno langu la mwisho nilokuwa nataka niwaambie wanawake wenzangu, hebu turudi magotini na tusimame kwenye nafasi zetu ambazo hata Mungu alituagiza tuzifanye. Tusimame, tuwatii waume zetu nao watupende, tufanye vile wanavyovitaka, tuachane na mambo ya mitandaoni, kwa sababu ndoa nyingi watu wanaishi kwa kufuata mtandao, kwamba leo nimeona wewe ameishije, anaishije na mume wake. Kwa hiyo anachukulia ile kuja kuigiza kwenye ndoa yake. Hiyo haifai kabisa. Ndoa ni ya kila mtu na mume wake, haifanani hii wala hii na ile. Muombe Mungu akusaidie, asimamishe ndoa yako ili muendelee kuishi kwa amani.
Asante. Debora, mama watoto wanne, hebu tupe hekima zako kama mama.
Neno langu la mwisho ni naomba kama Biblia inavyosema, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe na mwanamke mwema hujenga nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanawake tusimame nafasi zetu kama Biblia inavyosema,
Tusimame kwenye nafasi zetu.
tusimame kwenye nafasi zetu, na pia naye mwanaume asimame kwenye nafasi zetu.
Mwana.
Lakini pia sisi wanawake tumepewa majukumu makubwa kwamba sisi ni wasaidizi, sisi ni walezi, tunalea watoto, tuna pia mume tunamlea, tunalea jamii pia, kwa sababu mtoto ninayemlea leo ni wa wote. Kwa turudi kwenye maandiko kwamba mwanamke mpumbavu atabomoa na mwanamke mwema atajenga. Tujaribu kuwa wanawake wema ili jamii inavyotutazama itazame kwamba tunalea jamii ambayo ni ya kizazi kingine kinachofuata.
Asante. Hebu neno lako la mwisho kwa serikali sasa, pale ambapo yanakuwa yametokea matukio sasa, tukio limekwisha kutokea, serikali watusaidieje pia na wao wana nafasi ya kuzuia matukio ya kikatili kwenye jamii?
Serikali, yeah, asante. Serikali itusaidie kuwafuatilia wanawake. Kuna kitengo kile cha jamii, tunakihitaji Ustawi wa jamii, watusaidie kuwaloketi hao wanawake, kuwatafuta na wao wa baba, kama kuna uwezekano wa kukaa na kuzungumza nao.
Ustawi wa jamii.
Lakini kama kuna ile namna ambayo baba amemtelekeza mwanamke na watoto, alafu amepotelea hampi hata senti 5, mwanamke anahangaika peke yake, wamtafute huyo baba.
Waongee naye,
Waonge naye. Hata kama hataki kuishi naye, basi atoe hata hela matumizi, at least yule mama aweze kulea watoto.
kulea watoto.
Wanawake wanaishi kwenye mazingira magumu jamani. Unakuta mtu kaachiwa watoto, mume hayupo, yuko na raha zake kule na kazi nyingine anayo, anapata hela, mwanamke ameachwa. Kwa hiyo serikali tusaidie kuwatafuta hao wanaume ambao wamewaacha wake zao na watoto wanateseka, wawarudishe, wazungumze nao.
Asante sana, nashukuru. Ulikuwa umenyosha kidole hapo, muda umeisha.
Neno langu la mwisho naotaka kuambia wanawake na wanandoa wote ni kwamba shetani yuko sana kwenye ndoa, na anajua akiharibu ndoa ameshaharibu jamii nzima, kwa sababu watoto watatangatanga, mwanamke atatangatanga, watoto wengi wako mitaani ambao hawajulikani wazazi wako wapi. Wengine ndio hivyo, mimi nishagombana na mme wangu nikaacha watoto, mwanaume naye akaacha watoto. Mungu atusaidie jamani.
Haya, mimi kwa pamoja niseme nawashukuru sana kuweza kushiriki kipindi na mimi siku ya leo.
Amina.
Amina. Msikilizaji, hao ni wakina mama ambao tumekuwa nao tukizungumza mengi siku ya leo, na siku ya leo tulikuwa tunaendeleza mwendelezo wa mada iliyopita kuhusiana na vitendo vya kikatili ambavyo vinafanyika kwa wanawake katika jamii yetu hii ya Kitanzania. Na wiki iliyopita tuliangalia mambo machache, sababu nini kinapelekea wanawake kufanya vitendo vya kikatili, na wanawake wenyewe walikiri kwamba wao ndio sababu, kwamba wameondoka kwenye nafasi yao na wamekuja kwenye nafasi za wanaume, lakini wakatoa sababu kwa nini wametoka kwenye nafasi zao. Kitu cha kwanza walizungumzia habari ya utandawazi, kwamba unaharibu maadili ambayo tulipewa na wazazi. Lakini kitu kingine cha pili wakazungumza kwamba wanaume wameondoka kwenye nafasi zao kama wanaume, kwa hiyo imewapelekea wao kuja kukava baadhi ya majukumu, na hii kupelekea muonekano wa mambo mengi na kujikuta wanaondoka katika nafasi yao. Lakini siku ya leo tumeendelea kuhusiana kwamba sasa nini kifanyike. Tumeona kwamba bado tumerudi kwa mwanamke huyu huyu kwamba ndiye ambaye anaweza kuleta mabadiliko na kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya kikatili vinakwisha kabisa, vinapungua au vinakwisha kabisa. Kwa namna gani? Kwa mwanamke kurudi kwenye nafasi yake, kwamba anaweza kurudi kwenye nafasi yake kwa namna yote, anaweza hata kupiga goti kuomba. Inaposhindikana katika hali ya kawaida, basi mwanamke unaweza kuwa muumbaji. Tukiangalia katika Biblia tunaona wanawake waliosimama katika nafasi zao vizuri. Tunamwona Abigaili alisimama kutetea familia yake, watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka, basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka, basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka, basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka, basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali Familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi. Na wakati akishuka basi Abigaili akushapata taarifa mapema, akamwahi mfalme Daudi na kuomba msamaha kwa ajili ya familia yake na ili isiweze kuangamiza. Ingawa Nabali alikufa kwa sababu pia alimchukiza Mungu, lakini aliweza kutetea wengine wakawa hai, maana wangeweza kufyekelewa mbali familia yote. Lakini tunamuona pia Esther jinsi ambavyo watu Mfalme Daudi kutuma watu kwa Nabali, lakini akawajibu mambo ya ajabu ajabu, ambapo mambo haya yalimkasirisha mfalme nani Daudi.
Living Water Plus. Usisahau.
Subscribe.